Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli swala la ushuru na tozo ndogo ndogo limekuwa kero ya muda mrefu kwa wakulima wa nchi hii, na Rais alikwisha toa maelekezo kuanzia wakati wa kampeni na katika mikutano mbalimbali kwamba serikali iangalie namna ya kupunguza kama sio kuondoa kabisa tozo na ushuru hizi ambazo zinasumbua wananchi, na zitaondolewa sio kwa halmashauri moja moja kama anavyosema Mheshimiwa mbunge. Niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa avute subira ya siku chache sana zijazo, hazizidi 13, atasikia kwa kiwango gani serikali itafutilia mbali tozo na ushuru mwingi sana ambao unasumbua wananchi mbalimbali. Tumedhamiria kufanya hivyo, na niseme tu kwamba na hakika kila mtu atafurahi jinsi tutakavyokuwa tumeshughulikia hili tatizo. Na kwa upande wa mashamba ambayo wawekezaji mbalimbali wameyachukua kwa lengo la kuyaendeleza halafu hawayaendelezi, huko utaratibu unaofanywa na wizara yetu ya kilimo ya ardhi, mashamba haya yanafuatiliwa na wale wote ambao hawatekelezi masharti yale yaliyo katika mikataba yao, mashamba haya yako katika hatua mbalimbali. Mengine yameshachukuliwa, yamefutwa, mengine yanaendelea kufanyiwa utaratibu wa kuyafuta ili yarejeshwe kwa wananchi au mikononi mwa serikali.